Kufanya kampeni ambazo tunashirikiana na wasikilizaji wetu pamoja na wadau wetu wa matangazo kwa ajili ya kufikia jamii ambayo inatuzunguka. Tumekuwa tukitoa kama ni msaada tofauti katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mwaka huu tukaona si vibaya tukawatembelea shule. Kwa utafiti mdogo ambao tulifanya, tuligundua kwamba kuna wanafunzi wanasoma lakini wanasoma kwenye mazingira magumu. Wakati mwingine hawana uniform ama madaftari ama uniform wanazo lakini zinakuwa haziko katika hali nzuri. Kwa hiyo tukaona kampeni yetu safari hii tuielekeze kwenye shule, na tukaona kwa sababu sisi tuko Radio 5 tuko Njiro, tukaona tuanzie nyumbani. Kwa hiyo nilikuja kuzungumza na mwalimu mkuu akanipa listi ya watoto ambao wana uhitaji na tukafanya kile ambacho tuliona kwamba ni uhitaji wa shule. Kwa hiyo tumeleta kukabidhi, tunashukuru pia tumewakuta.
Kiukweli nimesikia raha sana, nimesoma miaka 7 hapa Njiro. Kipindi hicho tuseme kwamba ni miongoni mwa watu waliojenga, kwa sababu hata mawe tuliokota pia. Nasikia faraja sana, na baada ya Hilda kuja na idea hii ya Charity Tour na kuona kwamba shule ambayo nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba imependekezwa, nilijisikia faraja na kufurahi sana. Kwa hiyo tutategemea bado tutaendelea kurudi nyumbani kwa ajili ya kufanya mengi zaidi makubwa, kwa sababu tuko katika jamii na tupo kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo tutarudi tena kwa mara nyingine na nyingine na nyingine kwa ajili ya kusaidia. Asanteni.
Asante wageni kutoka Radio 5. Karibuni sana hapa Njiro shule ya msingi. Ni kweli wanafunzi wetu baadhi wana changamoto za mavazi na wengine madaftari na wengine kabisa wanatoka kwenye mazingira magumu kiasi kwamba wengine wanashindwa kupata milo miwili kwa siku. Kwa hiyo kwa hiki mlichokitoa tunashukuruni sana na karibuni tena mnapowiwa kuja kutusaidia, mje mtusaidie. Bado tuna uhitaji mkubwa, tuna uhitaji wa madaftari, tuna uhitaji wa kalamu, tuna uhitaji wa viatu, tuna uhitaji wa soksi, tuna uhitaji wa nguo. Kwa hiyo karibuni sana pale mnapowiwa kuja kutusaidia, karibuni mje mtusaidie na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Vincent Muhale, ni mwenyekiti wa shule ya Njiro Hill. Tunashukuru sana kwa sababu michango hii, changamoto mwalimu alivyozieleza ni kweli tunazo. Kuna watoto wanakuja na viatu havina soksi. Saa nyingine wanavua viatu, unakuta wanatembea peku, mwalimu anapambana nao sana. Lakini mimi niwashukuru sana kama bodi ya shule, mwenyekiti wa bodi ya shule, kwa mchango wenu huu ni mkubwa sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Joseph Chacha, ni mzazi wa mwanafunzi mmojawapo ambaye yuko darasa la 7 na la 6, na kwa niaba ya wazazi wenzangu na watoto wangu na wanafunzi wote wa shule hii ya msingi Njiro Hill, napenda kuishukuru Radio 5 kwa msaada wao wa madaftari, wa uniform na bidhaa mbalimbali ambazo wametuletea hapa siku ya leo. Nasema tunashukuru sana na tunatamani muendelee kutusaidia kwa kadri mnavyoweza. Hii ni shule yenu, mmewajibika kwa jamii na tunategemea muwajibike zaidi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Benedicto Emmanuel Sef Muhawe. Ninapenda kutoa shukurani zangu kwenu. Tunapenda kusema asante, asanteni sana. Mungu awabariki, amen.
Unawaambiaje watu wengine ambao wanaweza kuwasaidia?
Waendelee hivyo hivyo na huo moyo, Mungu nao atawazidishia.
Amin.